Za weekend hizi za midweek, Tuesday na Wednesday. Hebu game ya Tuesday ni Bayern Munich na PSG.
PSG.
Eh, ilikuwa moto.
Yes. Hiyo ndio ilikuwa football. Actually watu wanasema ilikuwa final. We watched something beautiful on Tuesday, alafu kufika Wednesday tukaanza kuona haram football.
Sema football is all about strategy na philosophy na game plan ya a team. So unaona hiyo Bayern ni more attacking, PSG ni attacking.
PSG ni attacking.
So ilikuwa ni more of attacking football, attacking, attacking.
Ukiangalia front three ya both teams, that is PSG na Bayern, they are in their current form. They are in their best form. Ukiangalia Olise, Kane na Luis Diaz.
Wow. Yes.
Those people wanasikia saizi wako na hata sisi tunasikia it is a fact that they have more than 150 goal contribution.
No, it's 100 goal contribution.
Ni 100, si 150.
Yes, 100 flat. Harry Kane ako na 25, nani ako na 20.
Goals na assist. Goals plus assist, yeah, they are 150 plus.
Oh, goals plus goal. Yes, mi nasema goals. Goals wako na 100.
The goals ndio wako na 100, but goals plus assist wame mark 150.
Yes. Ni 150 hao wanaenda huko mbele.
Ukiangalia pia nini ya PSG, Dembele na kina Dusare, kina hiyo jina yake ni ngumu sana, Kvaratskhelia hiyo.
PSG. Kvaratskhelia. Kvaratskhelia, watu wanaona Kvaradona.
Kuna jina ngumu sana. Pia wako in their best form currently.
Kvaratskhelia ni
So it was more of attacking football. Na mi personally nakuanga na something against the defense ya Bayern. Inakuanga very weak. Hata ukiangalia game yao before waende Champions League walikuwa wamefungwa ya weekend wakicheza. Walikuwa wamefungwa 3-0 up to 72nd minute. Ndio wakaanza kufanya comeback.
Wanacheza na Hanover ma?
Was it Mainz ama Hanover? But walikuwa wamefungwa 3-0.
Mainz. Wakapiga sub wakaingiza Olise,
Wakaingiza kina Olise na hapo Jackson akaanza na comeback pole pole, wakapiga 4-3, but defense yao it's not kind of solid, and I think that is
Kane na but si walikuwa wamelegeza washa win league.
okay. Washa win league, yes, but ukiangalia the amount of goals wamekuwa wakiconcede, as much as wamekuwa wakifunga, but they have always been conceding. Na hiyo team wangepata a team, okay, this is an honest conversation, wakipata a team that knows how to defend very well, wanaweza fungwa. Wanaweza fungwa vizuri. I'm not saying Arsenal inaweza wafunga.
So wakicheza na Arsenal.
I'm not talking about Arsenal because ukiangalia pia Atletico Madrid, they defend as a team. Actually wanachezanga defensive game more as compared to their attacking game
Niliona game yao na Barcelona walikuwa wana defend sana.
sana. Game yao na Barcelona attack.
Because Barcelona walikuwa na attack the whole period.
Yeah. So ukiangalia hiyo game ilikuwa obvious, lazima wangefunga na bao mingi sana. The way they play their game plans, both teams, it is more of attacking football. So
It was beautiful football. Beautiful in the sense that ilikuwa ni tunaona mabao.
mabao.
It doesn't make ati game ya Atletico na Athletic na Arsenal ilikuwa iko down.
A game ya Atletico na Arsenal niliwatch.
Ilikuwa most of football genius in terms of tactic ya macoach. Kila mtu anajua. Unaona ukiingia boxing ring, kuna ile boxing kila mtu anarusha pa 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 pa, pa, kila mtu anapiga na lakini ingine ilikuwa una Sasa huwezi sema ati game ingine iko down.
Unarusha na unajidefend. Lakini
Football is all about winning.
the question is how many shots on target Arsenal walikuwa na. Unajua niliacha kuona hiyo game katikati. Yeah, niliona kidogo nikasema acha nilale kwanza.
Kulikuwa na masave. Arsenal Madueke alikuwa na mashot.
Very few. Arsenal ilikuwa na few shots on target.
Odegaard nini nini, but kulikuwa na blocks.
But nini, Atletico walikuwa wanashambulia. Actually sijui ni juu walikuwa home, walikuwa wanaogopa kwenda Emirates, the reverse can happen, but okay, it was not kind of
So wako home because kitu watu wanataka ni kuqualify. Si ndio?
yeah, by the end of the day.
So kama tunaweza pata qualification in whatever sense ni sawa. Bayern wana game strategy yao ni attack is our first form of defense is attack.
Yes.
Yes. So our first form of defense ni kudefend as Arsenal. So mwenye atabeba kikombe, unajua kikombe ukishabeba, people will not say, "Eh, na mlicheza poa."
Yeah.
Na uliona ile Diaz akikata Marquinhos akimshtua nini? Hiyo watu watasahau, watasema na sasa hivi ukiangalia wenye wameshachukua hizo macup, hautapata jina ya Arsenal hapo. But Arsenal ilikuwa na form ingine sometime in Europe kushinda any other team.
Walipiga Arsenal, walipiga Real Madrid ya the Galacticos. Kama unaweza jua Galacticos ilikuwa na the one of the best players in the world. Arsenal iliwashinda hiyo season yenye Barcelona pia ilikuwa na the best nini. Barcelona iliwashinda because Arsenal walikuwa wanacheza na less men from first half, the first 20 minutes, 15 minutes, goalkeeper alikuwa ashapewa red card. Na before first half iishe, Arsenal walipata bao, wakaanza kushindwa last minute. Hiyo game ilisha 2-1.
In favor of Barcelona.
In favor of Barcelona. Hiyo ndio Arsenal
Now, hiyo inaleta this question yenye nataka nikuulize. Now tuko na second leg inakuja. PSG na Bayern.
Na Bayern.
Bayern watakuwa home. Prediction?
Hiyo game naye ni tough, but mimi naona Bayern wakiwahi.
Bayern wakiqualify.
Because watakuwa Allianz Arena, wako home support.
The energy and
Then yes, na wanataka, wamekuwa nje sana sana kwa hiyo Champions League for a minute, yes.
Champions, actually, yeah.
So wanaitaka sana kushinda PSG wenye walikuwa wanaitaka sana previous season walipata.
Okay.
So Bayern itakuwa ni ngumu pia because Bayern wanahitaji bao mbili.
Wanahitaji bao mbili ndio qualify.
Yes.
But Arsenal, Atletico?
Mimi nitapea Arsenal hiyo bias. Arsenal watafunga tu bao moja then tukaze. Because unaona Arsenal walinyang'anywa penalty.
Hawezi.
Hiyo game ingine Arsenal walinyang'anywa penalty.
Hakuna penalty walinyang'anywa. I watched the replay.
Kulikuwa na contact ya Eze. So
Niliona hiyo replay
me I feel nitapea Arsenal na Bayern.
kwa finals.
Yes.
Na mwenye anabeba.
Hapo tuongelee next conversation. But because mpira ni 90 na
Don't you think the fact that Arsenal haijakuwa kwa this big stage ya final ya Champions League for many occasions haitakuwa factor yenye ita affect? Because
unajua mpira pia inakuwa ni ngeli ya saa hii.
ukiangalia Man City
Sasa saa hii unajua Arsenal imepiga ni last season, hii season wamecheza na Bayern wakawin. Na wamecheza na Atletico wamewin.
wamewin.
Na Arsenal walicheza na PSG last. So Arsenal wamewahi kupiga Bayern. Na Bayern ni timu inapigika because wako porous. Wewe umesema defense yao iko porous.
Okay, it's obvious Bayern ni team inapigika. But now we are talking about the final. Ukiangalia Chelsea na Man City 2021 final, ile uzoefu wa kunini kucheza in this big stage of finals and semis, it is a big factor also.
It is.
Na pia nimeangalia Arsenal over the past season ikienda kuisha, even right now as you watch their game, it is not the same energy that they had league ikianza hapo katikati.
Kuna panic.
Kuna a lot of panic.
Wanasema tunaweza kweli.
Yeah, exactly.
Inaitwa mental strength. Ni kama inashuka.
And I don't know if inaweza iweka na leadership in the backroom hapo kwa the Odegaard and the rest ku motivate players, cause ukiangalia mchezaji mwenye ako na zoefu pale Arsenal saizi, it is a young squad by the way. Ni kama tu Chelsea pia iko na young squad, but watu kama Odegaard ndio wenye wanategemewa, the leaders pale.
Ndio the leaders.
Do you think waleti hiyo kind of mentality yenye inatakikana kwa the team, ndio maana Arsenal inakuwa na fatigue by the end of the season?
You are right, naweza kubaliana na wewe because pia experience plays are better, because if nimewahi cheza Champions League nikawin, it's different kwa mwenye ako anxious kuipata, ako very. Sasa Odegaard ana hiyo experience ya kina Kimmich, akina Manuel Neuer, hao wameshafika hiyo stage, wameona.
Yeah.
So kuna hiyo difference, kuna a lot of leadership hii team ingine, Vincent Kompany na Arteta different. Kuna hiyo big big stage mentality yenye it's different between the two teams. So Arsenal is relatively a younger team. So hiyo pia ni factor.
But so we assume hiyo tutaongelelea next time wakisha qualify, tukiona wenye wameenda finals.
Tutaongelea next. Yes. But I hope Arsenal wins. We are not playing the best of football since Arsenal was created. But we just, because we want to pia to touch silverware, and whichever way tutaipata, tutapata.
Now I'm banking on Harry Kane. I just want him to win Champions League.
To score.
Like, Harry Kane is a good striker. He's a top striker.
But at least ame win something.
Yeah, he has, amewin ile league, but that is obvious. So I want him to win also a European trophy. And lazima kuwe na hiyo silverware ya European. So Harry Kane kwa Champions League, we wish you all the best because I know ikifika ni final Arsenal na Bayern.
All the best to Harry Kane.
Sitaki kuongelelea hii, tutaongelelea next time. But league tricky.
Na league
Because Pep amezoea Arteta vibaya sana. Na ni kama anamjua, anangoja tu kwanza Arteta aende vizuri, then hapo katikati
Kuna time ligi ikiendelea, Arsenal walikuwa wako, City wako nyuma yao na two. Kuna time City walifinya hiyo gap, watu wakasema Arsenal wame tena ikapull.
kabisa. Ilienda hadi 10 points.
League ni marathon.
But every season tumezoea kuona the same trend. Ndovu anashuka. So unajua saizi
Na tukisema every season, unajua vitu zihubadilika.
City wako na one game ya Crystal Palace hawajacheza.
Kwa dominance.
So ukiona before hii ligi ishe, saizi City hawako kwa Champions League. The only final wamebakisha ni FA na hii ya saizi, of which FA wanacheza na Chelsea yenye saizi kuna shida mingi.
Na si walikuwa wanalia wapunguziwe magame.
But
Pia wana panic. Arsenal ni game, tuseme ni game tu mbili zimebaki.
City itacheza every game like a final. Ulisikia fan juzi, fan wa Arsenal akiambia Pep aachie nani ashinde hata ligi. Akiambia Pep.
Hiyo ni panic tu fan ako nayo, but players tofauti.
So with me, what I think, City itabeba ligi.
City itabeba.
Yeah, na
Mimi I think unajua tutajua hizo vitu by the end of May. End of May Arsenal watakuwa Champions League winners. End of May Arsenal watakuwa league winners. Tutajua hii mwezi.
umesema lazima Kai Havertz akuwe na nini ya.
Yes.
We will see by the end of the league, but currently unaona player kama Eze ako in a good form and I don't know why Arteta anapenda kumwacha saa zingine nje and all that, but pia nimegundua Arteta ana trust Madueke sana. Sijui ni juu nani alikuwa na injury, but I don't think that is the case
Ni injury ana man manage because yeah, Saka si injury.
ya Saka.
Alafu magame ni mingi, wamestretch sana. So coach anajaribu kufika ile mwisho.
Okay.
So ile mwisho kuna magame kama hawezi chezesha, the more hawezi chezesha Saka for him is good because kuna Champions League matches na zile game za mwisho za ligi wenye wakati atamuhitaji sana. Unaelewa? So kama kuna game anaweza cheza na Madueke wa deliver before zile zenye sasa anataka amalize na full squad.
Yes.
Hawezi taka kuharakisha wachezaji wake wazuri wa mapema.
And okay. Now, what is your prediction kwa saizi England ilipewa 5 slots kwa Champions League next season? Prediction for top 5?
I think sahii ni quite evident. I know, najua Man U watafika.
Yes. Man U watafika. Actually they have done well.
Arsenal and City obviously. So Liverpool hapa na Aston Villa, because Chelsea naona wakirudirudi chini.
Chelsea tumekuwa na issue.
So unless Aston Villa wazidi ku lose lose, sioni wakitolewa top 5.
Chelsea with the current management, management ndio imekuwa issues.
A lot of wrangles, yes. But Chelsea wangemaliza number 4 kama ni mbaya. Ama mali Man U wako Chelsea number
Tungemaliza hata na one thing naweza blame ni management na sporting directors wa Chelsea. You remember Maresca aliwaambia Colwill alipata injury tukiwa after during pre-season after ile UEFA nini tulicheza Club World Cup, na akasema nataka defender.
3.
Ukiangalia defense ya Chelsea si wale wenye wako na uzoefu. The only person mwenye ako hapo ni Chalobah, ndio naweza sema ako na uzoefu na which pia ni mdogo bado.
Wadogo wadogo.
So ukitegemea mtu kama kina Tosin, Chalobah na kina Hato ndio wakuje wa defend. Instead walienda wakachukua, bado hawajaona hiyo uzoefu.
Ni wazuri lakini hata ule alitoka Leicester City anaitwa nani ule Fofana.
Fofana. Wesley Fofana, unajua Fofana ni injury na lazima akuwe managed.
Injury anasumbuka.
Ni kama Reece James, lazima uwa manage pole pole. Na wangeleta a good or a top defender badala ya kununua wingers. Sijui the direction yenye sporting directors wa Chelsea wanachukua, unaona wanaendea akina Gittens, also some wingers akina Garnacho. Okay, Garnacho is good but he's not on that top quality.
Na 100 million player mwenye sasa yako banned.
Mudryk. So we deserved a good defender.
Nyinyi mlikuwa mnanunua tu.
Actually hatuko, unajua Mudryk alikuwa aende Arsenal.
Nikisikia Arsenal wamesha mlikuwa mnanunua tu. Yes, mkamhijack.
Tukamweja.
Angeenda Arsenal he will have been doing better.
Trossard, no. Trossard alikuwa kuja Chelsea. Actually tulikuwa tunamtaka but alichagua Arsenal at the long run. Because I think hata saizi players wa Chelsea wengi wao itakuwa ngumu sana for Chelsea to sign a top player right now.
Oh, yeah, watakubali. Kuna a lot of inakaa ni kama mko disorganized.
There is a lot of
Because naona hata Enzo Fernandez
Alisema juzi Real ikimapproach ako tu sawa.
I wish akuja, is a very good player.
Enzo is a good player actually. I'm a very big fan of him. And one thing, if the sporting directors of Chelsea hawatabadilisha their approach, those people deserve to win. Enzo bado ni young.
Yeah, kuna timu nzuri.
Yeah. So
Tulikuwa tuna hope inaweza gel. I was a very big, big fan of huyo Mudryk, Enzo na nani Pedro Neto.
Neto.
Yes.
I'm not a big fan of Neto anyway because he's not a one-on-one winger.
Anabeba.
He does not take defenders one-on-one. Utamwona ameenda hivi mbio arudi tena nyuma. So anyway, that is about Chelsea and watamaliza maybe wakiwin FA, tuende Europa juu City final. Hiyo niko sure hapo tutapiga.
Mwambie all the best, all the best muwin.
And there is also another news yenye imekuwa ikicirculate online. Imekuwa reported in Spain that kuna possibility, it is still a rumor, that Barcelona na Liverpool wanaweza host event yao East Africa ya pre-season in August.
Pre-season now.
Though nimeona hawaja specify time, but you may report August pre-season. Na the rumor has it that in East Africa, the country that they have chosen is Kenya. The event ikuwe Nairobi. So are we really prepared for such kind of international event or teams that are at high level internationally? Tuko prepared as a country to host such event? Because we know how our fans behave. We know the readiness of our stadium. You just saw recently one of the biggest stadium that we have, Kasarani. Hata playing surface ilikuwa mbaya when Gor Mahia was playing against Bandari. The surface was not in good shape. Water haijakuwa, the stadium has not been, haijakuwa ikipatiwa maji for that long time. So are we prepared in terms of infrastructure, that is the stadium where this event can be hosted? Are our fans prepared for such events? Fans wanaweza nunua tickets zikiekwa in terms of different kind of pricing, or what's your take on that event in case it happen?
Preparation in sasa now, same question I'd ask you now, you see the value and the advantage of having facilities.
Yeah.
Yes. So that is one. When you have facilities, you can have importance of hizo global exposure.
Yes.
Global exposure for a country and also for sports people ni mzuri because now hata ukienda Barcelona, from which country are you from? Kenya. You are the guys of, but now this time nasema, ah, we saw some very good footballers there, so it's easier.
At least.
Wow. Hawatuoni kama. So now I think Kasarani issue, Kasarani as a facility is good, but the playing surface ndio imekuwa shida.
Yes.
So I think sahii wametoa recently, I think wametoa hiyo surface, they'll redo another surface.
Yeah. Wametoa.
Hopefully mtu ataifanya this time round atafanya good job. And Talanta Stadium also has that capacity to a point where it has that fun capacity.
Yes.
I still don't know if it's capable of playing surface by that time will be ready.
I think it will be because right now, when I checked yesterday, they'd already started planting grass.
Yeah. Also, you don't want to gamble with an international event for first time. So you'd better do it. Something should happen before that.
Yes. And
Even a local derby, so that we see how it can hold. You don't want to bring Barcelona and find fault in the stadium
I know that the government is maybe organizing for some local tournaments before.
before. Yes, before you test. You don't want to test your main project with an international event, and when there must be a hitch somewhere.
Yes. International event, yes. Aibu itakuwa kubwa sana.
Yes, so when you do a big event in the stadium and see what it can hold and what it can't, then now you can precedent events you can better manage. I think Kasarani can. It's only we need the surface better.
But I hope Talanta itakuwa imetestiwa na iko ready by that time because it is in a very good location strategically.
Yes.
Ukiangalia Ngong Road na traffic at least ita.
Ngong Road and traffic also, you can't say good area because unless now the train management people, man, what I'm saying is management. I'm not talking about the facility itself.
Yes.
Crowd management is one thing of its own because Ngong Road is not only serving sports people and fans. There are people living, there's Lavington there, there's Ngong Road.
Corporate.
There are people who want to continue building the economy without being but if a million, if like, 60,000 people are all headed that direction, It's a traffic nightmare. So that manager also has, we have to see how it works.
There is a flyover that is coming up at Junction Mall.
Yes, it will ease the movement, but then there's also that train.
Yes. The one that is going.
Yeah. So if you can move funds to use instead of trying to use the road is also.
I think by August the train might not be ready, but the flyover at Junction Mall will be ready. The only issue that I think might, yeah, the jam that is always around Prestige. Hapo tu ndio kunaweza kuwa na shida na mshike mshike, but Talanta is a good one. I hope by August itakuwa ready in case the reports are true.
It's a good facility.
At least Kenya ionekane globally.
It will be nice. It will be nice because I know Barcelona also they're doing their stadium.
Yes.
They're renovating Camp Nou.
Yeah, they have been doing that for a while.
Yeah, it's very nice. I was at Camp Nou also last on Tuesday.
Oh, wow. Oh, I'm a big fan of Barcelona.
Last Tuesday they had a match. It's nice.
Yeah, I'm a Barcelona fan.
Bado wanaitumia lakini bado wanaijenga.
Oh, yeah. Yeah, walikuwa wakiitumia kijenga, but last season hawajakuwa wakichezea Camp Nou.
No, wamekuwa wakicheza Olympic Stadium.
Tumekuwa tukicheza Olympics, yeah.
Kwa tu within Barcelona.
Na tunabeba La Liga pia this time.
Yeah, especially
Two seasons, you guys know La Liga. I don't know
I'm sad for my Real Madrid. Naona Mbappe, watu wana criticize Mbappe sana.
something I wanted us to talk about also. Nimeona juzi picha ya mtu ameweka Mbappe na nguo za kijeshi, dictator akisema the Mbappe commented anawambia, "Don't do that again."
Mbappe is a star, so ukiwa star kila mtu atakurushia tu mawe. So it's unfortunate like hajawin kitu bado. More so kitu being Champions League. He's a star, is a World Cup winner, alibeba timu kwa mgongo. So lazima pia wasipopiga Vinicius watapiga Mbappe, wasipopiga Mbappe watapiga Bellingham.
Don't you think
So that is the problem of being a star and in a big team and trying to achieve something very fast.
don't you think don't you think the issues of Mbappe have been all over, like from PSG, even in France when Giroud and Mbappe, they had an issue, you remember? And also backroom ya PSG kulikuwa na issue. Right now to Real Madrid, don't you think there is something about him that or the pride?
He has a curse of a star. Yes, hizo ni vitu with time I don't know, man. Ata manage.
Do you think in case there is pride there, do you think inaweza influence him winning the Ballon d'Or in future or anything?
Ata manage. So what they look at ni stats, stats, has he won something, has he pushed the team, leadership angle, hizo vitu zinaangaliwa.
Yes. Yes.
So inaweza contribute pia, journalist also pia vote na fans na nini, managers zinaweza mcost.
Do you remember Vinicius when Rodri won?
Yes.
Those are some of the issues zenye zilimcost a lot.
Hizo vitu zinaweza mcost.
But we hope next season Real Madrid wafanye kitu, but for now ni sisi bado ndio tuko.
Next season itakuwa season yao, watawin kitu Champions League, na after Arsenal wakishafanya sasa Real Madrid wafanye next.
Yeah, actually one of our biggest traumas Chelsea kwa Champions League was Real Madrid. Wakati wa Benzema and Rodrigo.
Yeah.
Rodrigo used to punish us with Modric assist.
He's injured now and I'm sad he want to go to the World Cup.
Yeah, actually the World Cup is coming up and a lot of players are wako wameanza kuface injury issues.
Because unajua kuna lot of the season iko na lot of games. They're playing three matches it's too much in a week.
And they also participated in the Club World Cup.
Yes. It's too many matches.
Too many. Yeah, and my final remarks is that expect more of this from today onwards. Tutakuwa tunaongelelea all about football, whether it is local or international football, but more so local football because we have AFCON ahead of us in 2027.
And we need to build our local sports.
Exactly. So we are calling upon everyone, the viewers and everyone.
Yes. Contribute.
Yes. It is going to be a very fruitful discussion around Mzinga Sports. Na leo tumeongelelea tu football, but we know there are also some people who support rugby, volleyball and the rest. We have seen Shujaaz performing in Hong Kong Sevens. Tumekuwa na volleyball event inaendelea Rwanda, hata tujaongelelea Women Premier League. So there are a lot of topics zenye tutakuwa tuna discuss around the local football, especially the ones that involve our country.
Tuta
So from us, thank you so much for today. Yes, and that's all.
Karibuni Mzinga Sports.